Unajua hata watoto wadogo hao kuna namna kuzungumza nao. Kuna baadhi ya mazungumzo huwezi kuzungumza mbele ya watoto wadogo. So unaweza kuona mama amekaa labda na mwanae au ameongozana mwanae, akiwa barabarani anakutana na marafiki zake, anazungumza vitu vya ajabu mbele ya mtoto wake, alafu hata haogopi. Umemkuta mtoto wa mtu unazungumza matusi mbele ya mtoto wa mtu. Kuna baadhi ya mambo fulani unazungumza saa nyingine sio mazuri. Sio tujifunze kuzungumza mbele ya watoto, tujifunze kutenda wema kwa watu wengine, tujifunze pia kuishi maisha ya upendo na sio ukatili. Tusifanye ukatili kwenye maisha, tuishi maisha fulani ya upendo. Hivyo ndivyo Mungu anapenda, sio maisha ya ukatili, maisha ya kufanya vitu vibaya, maisha ya kuzungumza matusi, maisha ya kufanya vitu ambavyo sio vizuri katika jamii, sio vizuri. Tuishi maisha ya upendo na tupendane. Eh bwana, kama umeipenda hii video basi usisahau kufollow, usisahau kulike hapo, lakini pia usisahau kucomment ambacho umejifunza, tutakuwa umetisha sana. Hii ni Fyedo na maisha halisi. Hapa tunaishi maisha kweli, tunaishi maisha ya kweli.